Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-A'rafi, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 90, leo tunaondoka 91. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa akhadhathum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Bado tukiwa aya zinamzungumza Nabii Shuaibu alayhi salam na daawa yake na watu wake. Tulifikia wakati katika aya zilizopita nyuma, Nabii Shuaibu alimuomba Mwenyezi Mungu ahukumu baina yake na wale watu wake. Badala ya pale wale watu wakawa wanakaa majiani na wakiwatisha watu wakiwaambia kwamba hakika nyinyi mkimfuata Shaibu mtakula hasara. Basi mwisho wake ikawa Allah anasema fa akhadhathumur rajifatu, wakachukuliwa na mtetemeko wa ardhi. Fa asbahu, wakapambazukiwa asubuhi, fi darihim, katika mji wao, jathimina, wamekufa. Fa akhadhathum rajifatu, wakachukuliwa na mtetemeko wa ardhi. Fa asbahu fi darihim, wakapambazukiwa katika mji wao, jathimina, wamekufa. Allah aliwaadhibu kwa tetemeko la ardhi. Na katika aya nyingine, aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema aliwaangamiza fi yaumi dhulla, katika siku ya kiwingu. Sasa hizi aya hazipingani, eh? Kuna adhabu tatu zimetajwa kwa watu wa Nabii Shuaibu. Kuna rajifa, kuna yauma dhulla, lakini pia kuna nasaiha, ukelele. Haya mambo matatu yote yamezungumzwa kwa umma huu wa Nabii Shuaibu kwamba waliangamizwa kwa kupitia tetemeko, waliangamizwa kwa kupitia kiza cha wingu ambalo moshi ulitanda juu mpaka ikawa hawaonani katika nchi yao. Lakini pia Allah amesema katika baadhi ya aya aliwaangamiza pia kwa saiha, kwa ukelele. Hizi zote hazipingani, ni kwamba adhabu zote hizi walizipata. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapelekea wingu kwa maana ya moshi, ndio yauma dhulla, ukashuka mpaka kwenye nchi yao, ikawa hakuoni, yani watu hawaonani kabisa. Lakini pamoja na hivyo Allah pia akatetemesha ardhi, pamoja na hivyo na usaiha wa malaika ukapigwa, ikawa ni adhabu tatu kwa wakati mmoja. Hizi zote waliadhibiwa watu hawa. Naam, fa akhadhathum rajifatu, walichukuliwa na tetemeko la ardhi. Fa asbahu fi darihim, wakapambazukiwa katika miji yao, jathimina, wamekufa. Fa akhadhathum zalzalatu shadida, walichukuliwa na tetemeko lililokuwa kubwa. Fa asbahu halka, wakapambazukiwa wameangamia, fi diyarihim, katika miji yao, munakibina, wakiwa wamefudikia, ala rukabihim, kwa magoti yao, wamepiga wameanguka kifudifudi. Wa wujuhuhum, na wameanguka kwa nyuso zao. Mayitina, wakiwa wamekufa. Hamidina, wamezimika kabisa, fi darihim, katika mji wao wamezimika kabisa. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Nabii Shuaibu, kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawamo katika mji wao huo, katika majumba yao. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawamo katika mji wao na majumba yao. Yani vile jinsi ambavyo watu mji mzima ule uliangamizwa, basi kama unapita utasema huu mji hauna watu, maana husikii mtu kusema wala kulia, ni kimya. Kaan lam yaghnau fiha, kama kwamba hawamo katika mji huo. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirin, wao ndio wakawa wamekula hasara. Huku nyuma katika aya nambari 90 wale waheshimiwa waliwaambia wafuasi wao, waqala almalau alladhina istakbaru min qaumihi, walisema wale waheshimiwa waliofanya kiburi kwa watu wao, wakasema la in ittaba'tum Shuaiba innakum idhan la khasirun, ikiwa mtamfuata Shuaibu nyinyi mtakuwa mmekula hasara. Basi hasara ilikuwa ni kwao wao, si kwa wafuasi wa Shuaibu. Ndio maana hapa anasema alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirina, wao walikuwa ndio waliokula hasara, sio wafuasi wa Shuaibu. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, halaku jamia, waliangamia wote. Wasaru, na wakawa kaannahum, wakawa kama kwamba wao lam yuqimu bidarihim, kama hawajaishi katika mji wao ule. Walam yatamattau fiha, na kama hawakupata starehe yote katika mji ule. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul khasirina, walikuwa wao ndio wamekula hasara. Kwa nini? Liannahum khasiru anfusahum, kwa sababu walizitia khasarani nafsi zao. Wama malaku, walizitia khasarani nafsi zao na kile chote walichomiliki chote kiliingia khasarani. Walam yakunu almu'minuna min qaumihi humul khasirina, hawakuwa wale waumini katika watu wa Nuhu, hawakuwa humul khasirina, wenye kula khasara. Kama daa haulai alkafiruna almukadhibuna, kama vile walivyodai hawa makafiri wakadhibishaji. Wao walidai kwamba mkimfuata Shuaibu nyi mtakula hasara. Haikuwa hivyo, si kama walivyodai wao. Basi fatawalla anhum, Nabii Shuaibu akajitenga nao, kwa maana akakimbia pale mtaani. Fatawalla anhum, akajiepusha nao. Wakala, halafu akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, lakad ablaghtukum risalati rabbi, kwa hakika nilikufikishieni ujumbe wa Mola wangu. Wanasakhtu lakum, na nilikunasihini sana nyinyi. Sasa leo kimewafika kilichowafika katika mazingira kama hayo, fakaifa asa, mtasikitikaje mimi sasa? Fakaifa asa, mtasikitikaje? Ala qaumin kafirina, kuwasikitikia mijitu mikafiri. Siwezi kusikitika, kwa sababu umsikitikie mtu ambaye kapata tatizo lakini yeye hahusiki na tatizo lile. Lakini ikiwa mtu kuna tatizo ushamwambia jamani, kule usiende, kuna tatizo 1 2 3, ye hakuelewi, anakubishia, anakwenda na saa zote umemaliza, ye kenda kapata tatizo, huwezi kusikitika kumsikitia mtu kama huyu. Ndio anamwambia, alisema Nabii Shuaibu, fatawalla anhum, alijitenga nao. Wakala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, lakad ablaghtukum, kwa hakika nilikufikishieni mimi nilikufikishieni risalati rabbi, ujumbe wa Mola wangu wote nilikufikishieni. Wanasahtu lakum, na nilikunasihini sana. Fakaifa asa, lakini hamkusikia. Sasa fakaifa asa, ntasikitikaje? Ala alqaumi alkafirina, kuwasikitikia watu makafiri. Sisikitiki chochote kwa kilichokupateni, haki yenu kabisa. Maana mashaka mtu yakishampata sana na maudhi mtu kesha kuudhi sana, na kila unavompembejea hakubali, basi akipata mtihani, badala ya kwamba usikitike unacheka, wasema adabu. Ndio hichi cha Nabii Shuaibu, kutokana na shida aliyoipata ya kuwanasihi na kila kitu, lakini hawamkubali mpaka wanaadhibiwa sasa. Kwa hiyo anasema mimi siwezi kusikitika kukusikitikieni nyinyi, siwezi kusikitika kabisa. Wa a'radha anhum nabiyuhum, akawakimbia akawapuuza nabii wao huyo Shuaibu alayhi salam.
Lamma halaku, pale walipoangamia. Wakala mukhatiban iyahum, na akasema akiwa anawazungumzia na wahutubia wao, akawaambia ya qaumi, yenye watu wangu, lakad ablaghtukum ma amarani ya rabbi, kwa hakika nimekufikishieni kile alichoniamrisha Mola wangu, biiblaghihi ilaikum, kukifikisha kwenu, wanasahtu lakum, na nimekunasihini, falam takbilu nushi, hamukukubali hamukupokea nasaha zangu, walam tanqadu lirshadi, na hamukufuata maelekezo yangu. Fakaifa ahzun, nitahuzunikaje, ala qaumin kafirina billah, kwa watu ambao wanamkufuru Allah, musirrina ala kufrihim, ambao wanashikilia kufuru zao, siwezi kuwasikitikia watu kama hao. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyin illa akhadhna ahlaha bilba'sai wa dharrai la'allahum yadharraun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna fi qaryatin, hatujawahi kupeleka sisi. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka sisi, fi qaryatin, kwa nakira imekuja, katika kijiji chochote hatuja kupeleka min nabii, nabii, halafu watu wakamuasi nabii huyo, illa isipokuwa akhadhna ahlaha, tunawakamata watu wa mji huo, bilbasai, kwa kuwapa shida kwanza ya maisha, wadharai, na madhara mbalimbali, laallahum yadharrauna, ili wanyenyekee, wajitambue, warudi kwa Mola wao. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka, fi qaryatin, katika kijiji chochote, min nabiyin, hatujawahi kupeleka nabii yoyote, halafu watu wakambishia nabii huyo wakampinga, illa isipokuwa akhadhna ahlaha, huwakamata wale watu waliompinga nabii huyo katika mji huyo, tunawakamata bilbasai, kwa kuwapa shida ya maisha kwanza. Wanapigwa fimbo ndogo maisha magumu, shida, matatizo, wadhara, na madhara, maradhi kwa mfano. Lengo la haya laallahum yadharrauna, ili wapate kunyenyekea kwa Mola wao, kwamba pengine mtu akipigwa ile adabu atakumbuka kwamba tumeasi kwa Mwenyezi Mungu, watarudi nyuma. Ndio ile Allah amesema katika Sura Sajida, wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar la'allahum yarji'un. Sema tunawaonjesha, wala nudhiqannahum adna, wala nudhiqannahum min aladhabi adna, tutawaonjesha katika adhabu ndogo ndogo. Ndio hizo maisha magumu, njaa kali, shida ya maisha, sijui maradhi, matatizo haya na haya. Duna aladhabi alakbar, sio ile kubwa, ni hii ndogo ndogo tu. Lengo la kifimbo hichi la'allahum yarji'una, ili warudi kwa Mola wao. Lakini ikipigwa ile fimbo watu wasingizia mengine, hawapati kujua kwamba tuna makosa kwa Mola wetu, njaa hii, shida hii, Allah anatupiga fimbo, tumemkosa sehemu, turudi kwa Allah. Hawalioni hilo, husingizia jengine. Tena kila zama ndivyo ilivyo. Katika aya nyingine Allah sema awalam yarau anna, ya kwamba sisi hawaoni ya kwamba sisi tuna wafitini fi kulli amin marratan au marrataini thumma la yatubun wala hum yadhakkarun. Awala yarauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini, hivi hawaoni ya kwamba sisi tunawatahini kila mwaka, tunawapa mtihani mara moja au mara mbili kwa mwaka. Thumma la yatubuna, lakini kisha pamoja na mtihani huo hawatubii kwa Mola wao, wala hum yadhakkaruna, si kutubia tu, hata kukumbuka kwamba twapigwa fimbo hawakumbuki. Dhahara alfasadu fil bari wal bahri bima kasabat aydin nasi, sema ukiona shida imedhihiri bara na baharini Ni kwa sababu ya makosa yaliyochumwa na watu wenyewe. Ile ni fimbo, liyudhikahum ba'dha alladhi amilu, ala Allah anawaonjesha baadhi ya makosa walioyafanya, walaallahum yarjiuna, ili warudi nyuma. Wapi? Singizia mengine. Kwa zama zetu sie maisha magumu, njaa katwa, singizia uchumi wa buluu. Unasema bwana buluu bwana, si ndio? Buluu imekosa bwana. Sio buluu, tuna makosa yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watasingizia mengine watu, wao ni wasafi kwa Mola wao, wanavyojiona wao kwa Mola ni wasafi. Kwa hiyo lolote linalokuja si kwa sababu yao wao. Yani imekuwa kama wale makafiri waliopita nyuma. Makafiri waliopita nyuma kina Firauni na wenzi wao, ilikuwa kila ikitokezea balaa, njaa, mitatizo, maradhi, yutayaru bi Musa wa mamahu, wanamtupia Musa na walio pamoja na Musa. Waambia, hizi bwana yote ni kwa sababu ya Musa bwana. Musa kaleta balaa, tusipate shida kwa nini? Musa bwana kaleta balaa na waumini anatupiwa Musa. Wanaambiwa hapana, tairukum ma'akum, hii ni nuksi yatokana na nyinyi wenyewe. Jamani, maasi yana nuksi, shumul maasiya, maasi yana nuksi kubwa sana. Yani ukifanya asi, basi nuksi yake itakupata duniani kwanza kabla ya akhera. Kwa hiyo tujue kwamba tunapopata shida, Allah katujaribu kwamba tunakosa, tena ndo anatupenda, anatupiga fimbo, kama vile ambavyo mimi na wewe kijana wako anapokosea wamchapua, lengo lako kwamba kumchapua kule aelekee kwa ile adabu impate, apate kukumbuka, aone kwamba hizi adhabu siziwezi, niende njia nitakiwayo kwenda, aende njia atakiwayo ende. Basi ndio vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyoishi na sisi, kwamba tunapoteleza, haijalishi kijamii, haijalishi kifardhia kwa mtu mmoja mmoja, hata mtu mmoja mmoja katika jamii akikosea akafanya kosa kwa Mola wake, Allah humjaribu kwa kosa lile, anakupiga fimbo. Lengo la fimbo anayokupiga, anakupenda ukumbuke, urudi. Lakini kesi iko hapo kwenye kurudi, haturudi. Kwa nini haturudi? Kwa sababu kwenye akili zetu haipiti kwamba hii ni adabu kwa Allah atutia adabu. Haipiti hivyo, yapita kwamba balaa hii yaletwa na sababu pengine ya mtawala fulani aliyepo, yeye ndo kaleta balaa, au sio? Tutasingizia buluu na mabati, au sio? Kuna mabati kila pa, sio mabati wala sio buluu. Tuna makosa yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele huku tutaona Allah sema, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu. Kwa hiyo wenzetu wacha Mungu waliotangulia, jamani, ilikuwa mtu hata kwenye nyumba yake, nyumbani kwake, mke afanye jambo amjie juu mume, basi alikuwa hamlaumu yule mke, tofauti na sisi leo. Hamlaumu yule mke kwamba huyu mwanamke mkorofi. Hapana, ajilaumu mwenyewe. Hata mfano atukanwe, anajilaumu, asema itakuwa kuna pahala mimi nimekosa kwa Mola wangu, kwa sababu huyu mwanamke Allah alivyomuumba, kamuumba awe chini yangu. Ndio utaratibu wa Allah, maumbile alivyoyaweka. Kwa nini niadhibiwe kupitia huyu ambaye huyu alitakiwa awe samaa wa taa kwangu? Leo nikimwambia mashariki asema magharibi, nikimwambia magharibi asema kaskazini, nikimwambia akasema hapana kusini. Wenzetu walikuwa wanaona kwamba hapana, huyu ni kiumbe aliyeumbwa awe dhalili, nimedhalilishiwa mimi kwangu, kwa nini ananipandia kichwani? Kuna makosa kwa Mola, nimekosa bila shaka, Allah aniadhibu kupitia huyu. Anarudi kwa Mola wake, analeta toba, mambo yakaa sawa. Sisi hatuji hivyo kwa sababu hatujioni kwa twakosea. Ndio pale pale shida yote ukipata, hata pengine nyumbani shida, we si nasema tangu mko wangu mkorofi, ndo maana we ni walii wa Mungu.
Kila ambalo mtihani utaupata basi rudi kwa Mola wako, iwe wajua iwe hujui. Rudi nyuma uangalie, pengine utagundua kwamba kuna pahala gani nilikosea. Lakini kutokujua kwamba nilikosea wapi kwa Mola wangu si sababu ya kwamba hukukosea. Yako makosa umeyakosa wewe hujui. Omba samahani kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Rabbi nisamehe ma alam wa ma lam alam, nisamehe niyajuayo na nisiyoyajua. Bila shaka nimekosea, ndio maana waniadhibu. In lam yakun alayya dhanbun fala ubali. Ambia. Na kama ya Rabbi mtihani huu wanipa kwamba sina kosa nilofanya, ila wakuja kunitahini tu, kwa sababu pia ipo hiyo nayo Basi mie sijali, endelea kunitahini. Lakini kama huu ni mtihani wanipa kwa sababu nina makosa nimefanya, afiyataka ausau lana min dhunubina, msamaha wako ndio unafaa zaidi kwetu kuliko, au ausau li min dhambi au min dhunubi, unafaa zaidi kwangu kuliko makosa yangu ya Rabbi. Omba samahani, leta istighfari. Na ndiyo maana siku moja katika zama za Sayyidina Ali karramallahu wajha, walikwenda watu watatu kwa Sayyidina Ali, wakapeleka kesi. Kuna mmoja kaenda akapeleka kesi, ambia Amiri al-Mu'minina, huku tuliko katika mji wetu ukame mwingi, mvua hakuna, mimea yanafariki. Ali anaambia istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Kaja mwingine anamwambia ya Amiri al-Mu'minina, mimi toka nimeoa nshabadilisha mke, nshaongeza wake, watoto sipati. Anamwambia istaghfiru rabbakum, omba msamaha kwa Mola wako. Anakwenda mwingine anasema ya Amiri al-Mu'minina, yani maisha magumu mie, yani hali ya pesa hamna, mali sina. Anaambia astaghfiru rabbakum. Waliokuwepo wakashangaa, wakamwambia Imam Amiri al-Mu'minina, wamekuja watu watatu tofauti tofauti na kesi tofauti tofauti, lakini wote jawabu lao wamewajibu moja, istaghfiru rabbakum. Kwa vipi? Akawasomea aya katika suratu Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawambia muombeni msamaha Mola wenu, maana yeye ni mwenye kusamehe. Mukiomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara, jawabu la sema hakuna mvua, atapeleka mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwali, na atakupeni mali vile vile. Yule aliyokuja kusema mali hatuna, jawabu lake liko pale pale. Wabanina, na yule sema kuna watoto Na watoto atakupeni, na ziada zipo. Wajal lakum jannati wayajal lakum anhara, mabustani na mito pia mtapita. Istighfar ndiyo tiba moja kubwa sana jamani. Kuleta istighfari ni katika ibada, na hakuna ibada yaipita istighfari ukitoa tauhidi Allah, kwa sababu ibada zimegawika aina mbili. Kuna ibada ya dhahira na kuna ibada albatina. Kuna ibada za wazi na kuna ibada za siri. Ibada za wazi ndo kama hizi, kila mmoja akuona umbeba kitabu mkuja hapa wasoma. Ukija kuswali ni ibada za dhahira, kila mmoja akuona, hata kama hakukuona ukirudi hapo akuona una maji utosini, ajua atoka kuswali. Ukienda hija ni ibada za dhahira, kila mmoja akuona, na itabidi uambie sawa tu uage jamani na kwenda hija, si ndio? Kuna ibada za siri. Ibada za siri ndio kama hizo za toba, kuleta istighfari, ibada za moyoni hizo. Hizo ukitubia mtu hakuoni hivyo, mtu akuona yule yule wa kawaida pengine we, lakini kwenye moyo wako unatubia. Dalili ya kwamba huonekani, hata kile kisa cha Nabii Musa alayhi salam, nafikiri twakijua sote, roho tushai kukisikia. Alipoomba mvua Nabii Musa, badala ya kuwa ukame kumetokezea, kafatwa na wafuasi wake, akaomba mvua. Alipoomba mvua, kaomba na kuomba, mvua haikunyesha. Akaamuza, Rabbi, vipi tena leo imekuwaje? Sina tabia kuomba, mimi ukanikatalia, mbona leo nimeomba umekatalia? Yeye, kwa sababu ndani ya safu ya hao maamuma wako mnaomba mvua, kuna mmoja nina hasira naye mimi, kwa siwezi kuleta mvua huyo mpaka atoke. Musa akakasirika, akatangaza matangazo makali. Na Musa ana hasira, na si hasira tu, ana na maguvu hatari. Kule kampiga mtu ngumi kamuua, Na haikuwa ngumi shekhe, ilikuwa ni hii.
Fawakazahu, wakazani hii mnahitaji mtajua wenyewe watu wa karate. Fawakazahu Musa fakadha alaihi, kamaliza. Sasa Musa anatangaza, jamani, si tunahitaji mvua. Nimeomba kumvua kwa Mola wangu sijapewa, sina tabia hiyo kutokupewa mvua, lakini nimeulizia, nimeambiwa humu kuna mtu kamuasi Mola wake, ana hasira, hatoshi mvua mpaka atoke. Aliyekuwa kamuasi Mungu atoke tupate mvua. Atatoka unafikiri? Watu wote wamuone, kumbe ndo yule. Na huyo Musa hasira zake wakija akiona kumbe mimi shida yote nilioipata na kuhangaika kote kuomba, kumbe imezua na yule kanifanya kazi ya bure. Jamaa hajatoka. Lakini mle mle sasa akatubia, kwa sababu ni ibada ya siri, Katubia moyoni mwake, mara mvua imeshuka. Musa anaamuza, Rabbi, vipi tena? Wewe umeniambia mvua huleti kwa sababu kuna muasi humu mpaka atoke. Hajatoka, ushashusha mvua vipi? Akaambia yeye, nimeshusha kwa sababu katubia. Kaambia Rabbi, nionyeshe basi nimje. Kaambia sikukuonyesha wakati kaasi, leo sasa hivi kashatubia nikuonyeshe kweli? Yaani nimemsitiri sikumfedhesha wakati ule ni muasi sikumfedhesha. Sasa hivi keshatubia kwangu ndo nikumfedhesha. Hapana, utabakia kutokumjua hivyo hivyo. Ni ibada ya siri. Hizi ibada za siri jamani zina malipo makubwa zaidi kuliko za dhahir. Istaghfiru rabbakum. Kwa hiyo Allah anasema wama arsalna fi qaryatin min nabii, hatujawahi kupeleka katika kijiji chochote, hatujapeleka nabii halafu nabii yule akakadhibishwa, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa huwaonya, huwaadhibu, huwachukua watu wa mji huo, bilbasai, tunawakamata kwa kuwapa shida, wadharai, na madhara, gonjwa hili korona, sijui dude gani, sijui dude gani. Lengo la hii ni nini? Laallahum yadharrauna, ili wawe na tadharru kwa Mola, warudi wanyenyekee kwa Mola wao, waseme ya Rabbi tumekoma, basi Allah awaondoshee. Haturudi twasingizia mengine sisi. Naam. Wama arsalna fi qaryatin min alqura, hatujawahi kupeleka katika vijiji miongoni mwa vijiji nabiyan min alanbiya Allah, min anbiya illah, hatuja kupeleka nabii yoyote katika manabii wa Allah. Fakadhaba ahluha, wakakadhibisha watu wa mji huo, wakafaru, na wakakufuru, illa akhadhnahum bilbuusi, isipokuwa tunawakamata kwa shida kwanza, tunawapa shida, walfakri, na ufakiri, walmardha, na maradhi, yote tuwapa nini? Rajaan, kwa kutaraji, an yatadhallalu, kwamba watadhalilika, lillahi, watajidhalilisha kwa Mola wao. Fayatruku, wataacha, ma hum alaihi, yale walionayo, min alkufri, katika kufuru, walistikbari, na kiburi chao wataacha. Wa hadha tahdhirun lilquraishi, Na hii ni tahadhari wanahadharishwa Makuraishi, walikulli man kafara, na kila aliyekataa, wakadhaba, na akakadhibisha, bidhikri sunnat Allah, basi wanakumbushwa, wanatahadharishwa bidhikri sunnat Allah, kwa kukumbushwa utaratibu wa Allah, fil umami almukadhiba, kwenye nyumati zilizokadhibisha. Allah anakumbusha kwamba sunna za Allah ni utaratibu wake Allah, kwamba hupeleka mtume, wakikadhibisha kwanza hawaadhibu kwanza ile adhabu kubwa, anawapa adhabu ndogo ndogo, shida ya maisha, ufakiri, sijui njaa, sijui maradhi, yote hiyo ataka ili warudi wadhalilike kwa nani? Warudi wajidhalilishe kwa Mola wao, waache kiburi, warudi kwa Mola wao. Hiyo ndio matarajio ya Allah kufanya hivyo. Kwa hiyo jamani, na sisi ndio hivyo hivyo. Anasema hii ni indhari kwa Makuraishi, walikulli man kafara wakadhaba, na kwa kila aliyekufuru, si Makuraishi tu, hata mie na weye. Wanakumbushwa nini? Bidhikri sunnatallahi, wanatajiwa hapa utaratibu wa Allah, fil umamil mukadhiba, katika nyumati zilizokadhibisha. Utaratibu ni huu, wanapigwa kwanza ndogo ndogo, sasa hawasikii, ikija kubwa tena ndo basi tena.
Sasa tusikae hapa tukasikiza Makuraishi Na sie leo kila umsikia kwambia bwana maisha magumu, si ndio? Vitu vimepanda bei sana, si ndio? Kwa hiyo rais ashushe bei, Si ndio? Alaumiwa nani? Yamuhusu na nini yeye hayo? Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitokea hiyo pia. Kuna hadithi mkisoma hata kwenye Bulughul Marami ipo katika Kitabul Buyu. Kuna hadithi inasema ghala si'r, vitu vilikuwa ghali, vilipanda bei zama za Mtume yuhai. Wakenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, ghala si'ru fasa'ir lana, vitu vimepanda bei, tushushie bei. Kwani mimi ndo nafanya biashara? Mtume alijibuje? Akasema inna Allahu wal musairu, Allah ndiye apangaye bei. Yeye ndiyo vipi? Ndio mpangaji bei. Mimi asema si mpangaji bei na sipangi bei. Mpanga bei ni nani? Allah. Asema mimi nataka nikakutane na Allah, asije akatokeze yote kuja kunishika, Allah huyu kanidhulumu. Sasa unakuja kunipangia mimi bei, unajua biashara nimenunua vipi mie? Kwa mfano. Ati jamani, wewe utapanga bwana bei lazima uza kitu bei fulani. Bei unayoniambia mie niuze, pengine mie ndo nilivyonunulia. Lakini ndio kwa sababu we mtawala ushapanga, ina maana nitalazimika nifanye vile, si ndio? Na kusubiri akhera. Huyu kanidhulumu. Mtume asema amesitaki kwenda akhera, akaja mtu akanidai, Allah huyu kanidhulumu. Asema Allah ndiyo mpangaji bei. Mkimtii nyinyi Allah, basi Allah hushusha bei vitu na maisha yanakuwa rahisi. Wafanya biashara Allah anawapa imani, wakashusha vitu bei. Tupo eh? Hata kama ni viongozi wa nchi, hata kama ni wakorofi, Allah anawapa mioyo ya huruma, wakawa ni wenye huruma kwa nani? Raia wao. Lakini mukifanya matatizo, basi Allah wafanya biashara awapa mioyo migumu, na hata kama ni viongozi watakuwa na mioyo migumu. Hata Allah ndio sema anakusalitishieni wale watu wanakuadhibuni kwa kupitia matendo yenu. Sasa ukisikia pengine dunia nzima mpanda bei, maana yake dunia nzima watu wamuasi Allah kweli kweli, yani Allah anapiga adabu dunia nzima. Bwana sijui nchi fulani, hiyo nchi bwana warudi kwa Mola wao. Tusisingizie vitu vilivyokuwa havipo, si vya kweli, ingawa kwenye macho watu wanaona wewe sema usemavyo, lakini Qur'ani ndio yatufundisha hivyo. Nenda hata kwenye kitabu cha Bulughul Marami, sio eh? Katika kitabu al-Buyu utakuta hiyo hadithi, watu wamekwenda kulalamika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu vimpanda bei. Mtume si ndio kiongozi mwadilifu au sio? Na watu wamekwenda kulalamika awashushie bei yeye, akawakatalia, amesema sio mshushaji bei, Allah ndiye mshushaji na mpandishaji ni yeye. Na hasa nyie ndio wapandishaji, nyie bei mwapanga wenyewe, mwamwambia Allah nyie kwamba Allah we pandisha bei pale mnapofanya maasi, ndio mmemwambia Allah fanya kitu, kila kitu vipi kigumu. Lakini mkimtii basi manake mmemwambia Allah teremsha, na mambo yote yatakwenda yatakuwa laini. Turudi kwa Mola wetu, tusisingizie mabati na buluu. Hapana, si mabati, sisi wenyewe. Mkisema jamaa CCM ni kweli, sawa eh? Thumma badalna, halafu tunawabadilishia wale tuliwapelekea nini manabii eh? Tukiwapelekea manabii wakawakadhibisha manabii, tunawapiga zile adabu ndogo ndogo, tunawapa shida, tupo eh? Maradhi, matatizo, lakini yeye anaendelea kwa muda. Thumma badalna, kisha tunawabadilishia makana sayiati, ile sehemu palipokuwa na uovu na ubaya, palipokuwa na shida, hasana, pale sasa panakuja mambo mazuri. Yani fika pale, halafu kama mfano ilikuwa ni shida, Allah anapita kipindi anawaletea nini ile shida, anaondosha, naleta raha. Kama ilikuwa ni maradhi, kila mmoja ukimkuta kaka kama mbuzi anayepelekwa machungani na apilishwa kwenye mihogo ya watu, wantua vibati eh? Si ndio inavyokuwa? Waogopa maradhi, si ndio? Corona, kila mmoja hofu maradhi. Alafu badalna makana sayiati hasana, tunawabadilishia ile sehemu iliyokuwa kuna tatizo, tunawaekea hasana, kitu kizuri. Sasa maradhi yanaondoka, njaa inaondoka, sasa Hata afau, mpaka wakaongezeka watu wakawa wengi. Kule nyuma watu walikuwa wanapungua kwa sababu ya maradhi, eh? Wanakufa kwa maradhi, wanakufa kwa ile shida, njaa, wanakufa, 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 mpaka watu wenyewe waseme jamani, tutatangaziwa janga la njaa katika nchi yetu. Watu wanapotea kwa sababu ya shida, wanapotea kwa sababu ya maradhi. Basi halafu tunafika pahala tunawaondoshea ile ni fimbo, lakini tunawaondoshea. Hata afau, mpaka wakaongezeka. Maana sasa wanazaana tena, watu unakwenda wana kama ni mali sasa watu wanachuma wanachuma wanachuma, kama ni watu walikufa kufa sasa wanazaliwa wanazaliwa, hawafi wafi tena ile mara kwa mara. Nafahamika nafikiri. Afau ai katharu, mpaka wanakuwa wengi. Sasa wakishakuwa wengi, wakalu, kiburi ndio kinakuja sasa. Kule nyuma walipigwa fimbo, pengine mashehe wanawaambia jamani, hii adhabu ya Allah hii, turudini kwa Allah. Wao hawasikii, wanajua hapana, si chochote si lolote, eh? Mara kitu kimeondoka, mambo raha, ndio wanazidi kuona walikuwa wakisema eti sisi tuna makosa kwa Allah, mbona sasa mambo yamekwenda vipi? Mbona mambo yamenyooka sasa? Mbona hatujatubia sisi na mambo sasa yamenyoka? Hata afau wakalu, mpaka wakawa wengi sasa, na wakafika kusema kadi massa abaana dharra, hata wazazi wetu bwana walipata shida kama hizi. Hamkumbuki nyie 72? Tatajiwa 72 au vipi? Watu walikula machochoni. Yani wanajipa nini moyo kuonyeka kwamba wao si wakosaji. Hii ni kawaida tu ya maisha kwamba hutokezea baadhi ya siku mambo yanakuwa mazuri, baadhi ya siku yanakuwa mabaya. Kumbe sivyo ilivyo. Yakiwa mabaya unteleza pahala, umpigwa fimbo. Sasa mbona sijarudi kwa fimbo hiyo bado, mbona mbadilika? Sasa Allah anakupururia uzidi kukufuru ili sasa akupige kibano. Hata idha afau, mpaka wakawa wengi, wakalu, na wakaona ni kawaida, wakafika kusema kadi massa abaana dharrau, kwa hakika yaliwapata wazazi wetu pia mashida kama haya, dharrau madhara, wasarau, na furaha pia iliwapata. Dhara inakuja furaha, ilikuwa ndio hivyo hivyo. Mtu atakwambia Sami bwana, mzazi wangu bwana, ilikuwa kuna siku nyingine bwana, mashallah kwetu tunapiga biriani biriani, lakini kuna siku nyingine inakuwa ilikuwa mambo magumu. Ndio kawaida ya maisha yalivyo, si kawaida ya maisha yalivyo. Hasa wakishafika kuyasema hayo, hapo wanasema akhadhnahum baghtatan, tunawaadhibu ile ghafla. Sasa kinakuja kitu ghafla tu, baghtatan, kinachukua. Wa hum la yash'urun, lakini pamoja na bado hawajui, bado hawajui kwamba ndo wanaondoshwa kwa adhabu. Thumma badalna makana sayyi'a, kisha tunawabadilishia makana sayyi'a, ile sehemu ambapo palikuwa na tatizo, hasana, pale tunaleta jambo zuri. Sasa alikuwa na maradhi, tunamponyesha maradhi, anapata afya, ndo hasana, eh? Alikuwa shida tupu, sasa mambo yananyooka. Kama alikuwa na biashara zinakwenda, alikuwa hana kazi, kapata kazi, sasa hasana. Hata afau, mpaka wakaongezeka wakazaana. Kama ni mali sasa zikapatikana nyingi, anachuma tu. Kama ni watu sasa wanazaana, wamekuwa wengi. Wakalu, na wakasema kadi massa abaana dharra, kwa hakika yaliwapata wazazi wetu madhara, maradhi kama haya, wasarau, na mafuraha furaha kama haya. Basi wakifika kusema hapo, fa akhadhnahum baghtata, tunawakamata tunawanyakua ghafla, wa hum la yashuruna, na wao wakiwa hawajui kwamba wanachukuliwa kwa adhabu. Thumma badalnahum, kisha tunawabadilishia wao baada al-akhdhi bilbuusi, baada ya kuwaadhibu kwa ile shida, walmaradhi, na maradhi, tunawabadilishia khairan wasaa, tunawapa khairi wasaa, na maisha mazuri yenye wasaa, wa amna, na tunawapa na amani, hata kathurat adaduhum, mpaka wanaongezeka idadi yao, wako wengi, wanamat amwaluhum, na mali zao zikaongezeka zikakua. Wakalu, na wakasema ma asabana minashari, haijatupata sisi shari yoyote, wal khairi, na khairi, huwa ibadatun. Au akasema ma haya ambayo asabana, yaliyotupata, mina shari, katika matatizo, wal khairi, na khairi, huwa ibadatun, ni ibada hii. Ada hii ndio kawaida, ndio desturi bwana. Mutarradatun, ni desturi iliyozoeleka ya kimaisha. Asabat aslafuna, iliwapata hata waliotutangulia sisi, min qabli, huko nyuma. Walam yadraku anna ma asabna, hawagundui ya kwamba kile kilichowapata wao, min nakami, ni katika nakama, yuradu bihi al-i'tibari, panatakiwa kwao kuzingatia hilo, hawazinduki huko. Wama asabahum min ni'ami, na hawazinduki kwamba kile kilichowafika katika neema, yuradu bihi al-istidraji, inakusudiwa wao kupururiwa. Sasa neema ikiletwa wanapururiwa. Faakhadhnahum biladhabi, hapo tunawakamata kwa kuwaadhibu. Wa hum la yashuruna biladhabi, na wao hawajui kwamba wanaadhibiwa. Wala yatarakabunahu, na wala hawalioni hilo, hawalioni hilo. Miongoni mwa fawaida kidogo tuzipite hapa, anasema min madhahiri ikrami llahi liibadihi salihina, miongoni mwa ikramu ya Allah anavyowakirimu waja wake wema, annahu, ni kwamba yeye fataha lahum abwaba alilmi, Allah waja wema anawafungulia milango ya elimu, ya ujuzi, bibayani alhaqi, kwa kuwabainishia la haki, min albatil, kutokana na batili, wa binajati almu'minina, na pia anawaokoa waumini, wa iqabi, na kuwaepusha na adhabu, alkafirina, za makafiri. Lakini pili, min sunnati llahi, miongoni mwa utaratibu wa Allah fi ibadihi, kwa waja wake, Allah utaratibu wake alimhali ni kuwapururia. Kwa nini? Likai yattaidhu bil ahdathi, ili wawaidhike, bil ahdathi, kwa yale matukio yanayotokea wawaidhike. Wayalamu wayaqilu wayakliu, na wapate kung'oka, yani waachane kabisa, ammahum alaihi, na yale walionayo, min maasi, katika maasi, wa mubikati, na mambo yenye kuangamiza, waachane na yale. Tatu, ibtila bishidda, kujaribiwa kwa kupewa mtu shida, matatizo. Kad yasbiru alaihi alkathirun, wanaweza wakavumilia wengi. Wayahtamilu mashakatahu alkathirun, na wakabeba mashaka yake wengi wakabeba. Kujaribiwa kwa kupata nini? Shida, eh? Ama ibtilau birraha, ama kujaribiwa kwa kupewa mtu raha, hapa inakuwa subira hakuna. Falladhina yasbiruna alaihi qalilun, wanaovumilia hapo ni wachache kwenye raha. Kuvumilia ni wachache. Kuvumilia vipi? Hamjanielewa hapo. Yaani mtu anaweza akapewa shida, akawa shida tupu, lakini bado akaa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, akawa ni mvumilivu, asitoke kwenye mstari. Tunaelewa naye? Lakini kwenye neema subira hiyo hakuna, kwamba mtu atakuwa ni mwenye neema halafu akakaa kwenye taa moja kwa moja akawa hendi kwenye maasi. Wachache. Yaani ukipata neema ni kuenda kwenye kufuru. Mambo yamenyooka, shekha, ulikuwa tazina huijui, unakuwa mzinifu sasa. Kwa mfano ulipokuwa shehe huna kitu kama mie, kwanza hata huyo mwanamke ukimwendea kukimbia, kwambia utanipa nini mie we, au vipi? Uenda hapo wahangaika kutafuta, kwambia mie huna cha kunipa, akimbia. Lakini sasa ukiwa mambo mazuri shehe, humtafuti waja wenye wao. Sasa uwafukuze we Nabii Yusufu. Kama utakuwa Nabii Yusufu utamwambia maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, au sio? Riba zitakuwa hapo, dhulma zitakuwa hapo. Yani tena we neema ikifunguka shekhe, wachache waliokuwa na subra wakadumu katika taa ya Allah ni wachache. Ndio kama hapo unafika pahala sasa, Allah anasema akishaondosha ile shida, akileta raha, watu wanakuwa wengi. Sasa hapo watu wanaanza kiburi, sema ile bwana haikuwa mateso bwana. Hata hii ndio kawaida ya dunia ilivyo mambo. Kuna mambo siku, kuna vipindi inakuwa season nzuri, kuna kipindi inakuwa season mbaya. Hata wazazi wetu hii ilitokea.
Maradhi pia yakija, sema ni maisha tu, hata za mazazi wetu huko ilitokea bwana, huko nyuma kulitokea kipindupindu, watu walipigwa kafyu bwana, hapa hedi hapa, wanapeana moyo, kumbe ni adhabu. Naam. Walau anna ahlal qura, kuthibitisha kwamba jamani, njaa, shida, matatizo hayatokani na sababu ya nini? Ya yale mambo mengine tunafikiria sie, buluu, mabati na mengine utajaza mwenyewe. Tupo eh? Ni kwa sababu watu wamekosea Mola wao, Allah anawapiga tena. Lengo la kuwapiga wafanyeje? Wanyenyekee kwa Mola wao, warudi waombe samahani ili Allah wanyoshe. Naam. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu. Walau anna ahla alqura, lau ingekuwa watu wa mji wowote hule wao, amanu, walimuamini Allah, wattaqau, wakamuogopa Mola wao, wakamcha Mola wao, jawabu lake la fatahana alaihim, tungewafungulia juu wao barakati minas samai, baraka nyingi kutoka mbinguni, wal ardhi, ardhini. Walakin kadhabu, lakini hawajaamini, wamekadhibisha. Kwa hiyo baraka hakuna. Hiyo njaa ni kwa sababu hiyo, shida ni kwa sababu hizo, maradhi ni kwa sababu hiyo. Walau anna ahla alqura, lau ingekuwa ahla alqura, watu wa mji wowote hule, uwe wangu uwe wako, amanu, walimuamini Allah, wattaqau, na wakamuogopa Mola wao, wakawa na takwa, basi la fatahana alaihim, tungewafungulia juu yao barakati. Jamani, kwa jamo barakati ni jamo mudhakkar muannath salim barakati, tungewafungulia baraka tele, minas samai, kutoka mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Neema yani ingekuwa zachechemka kila sehemu. Hakuna. Kwa nini hakuna? Walakin kadhabu, lakini wameamua kukadhibisha. Kwa hiyo fa akhadhnahum, tunawakamata, kwa maana tunawaadhibu, bima kanu yaksibuna, kwa yale wanayoyachuma. Tuache ubabaishaji jamani. Basi angalau maneno kama haya yatoke kwa makafiri, si kwa Waislamu tusomao Qur'ani, tunaoswali hamsa salawati. Likitokea jambo tukafutia sababu nyingine. Kulitokezea tatizo la tsunami lile, sawa eh? Basi hatukujua kwamba Allah katupiga fimbo kwa sababu tumemkosa. Singizia kulikuwa na upungufu sijui kwenye madini gani baharini, si ndio wanasayansi au sio walivyosema? Maana hakuna watu wanafiki kuliko wao. Samahani, lakini imekuja sijui manake lile sijui kulitokezea sijui upungufu wa kitu gani sijui ni manake ndio imetokezea ile. Yaani kutatafutwa tu uzushi uzushi fulani hivi usingiziwe, sababu iwe ni hiyo, isiwe sababu kwamba ni fimbo ya Allah tumekera Allah. Patatafutwa tu singizio. Corona ni kwa sababu nini? Sijui tutasingizia nini corona, sijui nini. Lakini hatukosi cha kusingizia. Labda wa Marekani sijui wametengeneza. Sawa, hata kama wametengeneza, Allah ndio kawaambia kusudi kawafanya watengeneze ili atuadhibu kwa sababu ya hilo. Tunatakiwa turudi kwa Mola wetu. Hatukurudi, basi kinachofuata mbele Allah atatuondoshea hapo. Kwa ili ya kutupurulia tuone sa mambo tambarare, ili tuje tuseme vile wajua maisha ndio kipindi kile kilipita kigumu, ndio kawaida, hata mwaka fulani ilipita hivyo hivyo. Tubweteke hivyo, tusingizie hayo. Sasa hapo kije kitu bakhta, Allah atustiri. Walau anna ahlal qura amanu Lau kama watu wa mji fulani walimuamini Mola wao, watakau, wakamcha Mola wao, la fatahna alaihim, tungewafungulia juu yao barakati minas samai ardhi, baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wameamua kukadhibisha. Kwa hiyo fa akhadhnahum, tunawakamata, tunawaadhibu, bima kanu yaksibuna, kwa yale wachumayo. Walau anna ahla hadhihi alqura, lau ingekuwa watu wa vimiji hii. Ipi jamani? Allah anachanganya eh? Tulisoma kwanza habari ya Nabii Nuhu alayhi salam, kama kumbuka, sawa eh? Na watu wake wakaangamizwa. Katoka Nuhu tukaja habari ya Nabii nani? Hudi, ndio eh? Tukaja Saleh, ndio eh? Tukaja Lut, tumemalizia na Shuaibu. Sasa walau ana alqura, ahla alqura, hii ahla alqura hapa, yani lau kama watu wa miji hiyo tulioitaja hapo nyuma eh? Lakini usilete hiyo maana ukasema nashukuru kumbe wetu haumo, au sio? Ni hiyo. Wanasema wataalamu wa tafsiri, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio yapatikanayo katika aya ni kwa kuenea katika maeneo yote, si kuhusisha sababu kwamba sababu inazungumzwa mji wa Luti, mji wa Nuhu, kwamba lau miji hiyo ya Nuhu na Luti na nani na nani wengeamini basi tungewafungulia. Si hiyo tu, na wakwangu na wakwako. Naam, walau anna ahla hadhihi alqura, lau kama ingekuwa watu wa miji hiyo, allati arsalna ilaiha rusulana, hiyo miji ambayo tumeipelekea mijumbe yetu, miji hiyo lau ingekuwa saddaku ma jaatuhum bihi, waliyasadiki yale waliyojiliwa nayo mambo hayo rusuluna, mitume wao, wattaqau rabbahum, na wakamuogopa Mola wao, bitarki lkufri, kwa kuacha kufuru, wal maasi, na maasi, wamtithali awamirihi, na wakafuata amri zake, la fatahana alaihim abwaba alkhairi, tungewafungulia juu yao milango ya kheri, min kulli jiha, tena tungeifungua katika kila kona. Walakinnahum, lakini wao, lam yusaddiqu, hawakusadiki, hawakuamini yani, walam yattaqu, wala hawakumuogopa Mola wao, bal kadhabu, bali waliamua kukadhibisha, bima jaat bihi rusuluhum, kuyakadhibisha yale waliokuja nayo mijumbe wake. Kwa hiyo fa akhadhnahum biladhabi, tukawakamata kwa kuwaadhibu, fajaatan, ghaflatu, bisababi ma kanu yaksibunahu, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma, min alathami wadhunubi, kutokana na makosa na madhambi. Afa amina ahlul qura, hivi ndio wanajiona wako salama watu wa mji? Afa amina, hivi ndio wanaaminisha ya kwamba watakuwa salama ahlul qura, an yaatiyahum, ya kwamba haitowajia wao baasuna, adhabu yetu, bayatan, usiku, wa hum naimuna, wakiwa wamelala. Yani kwamba nyinyi mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, maonyo anakupeni kwa kukutieni adabu ya shida ya maisha, maradhi na vitu mbalimbali, bado nyinyi hamjataka kujijua na mkarudi. Allah anakupeni neema, mnaleta viburi kwamba walifikwa na watu waliotangulia kama haya, si ndio? Kwa mwajiona mko salama kwa sababu tayari mmeneemeshwa. Hivi mnajiona mko salama ya kwamba Allah hawezi kukuleteeni adhabu yake usiku mkiwa mmelala? Yani kukuleteeni adhabu mkiwa hamna habari kabisa. Manake usiku wao kazi yao kukoroma, hujui lipitalo. Kwa maana kukuleteeni adhabu mkiwa hamupo, mmeghafilika kabisa. Mnafikiri hawezi kufanya hivyo? Haweza. Afa amina ahlul qura, hivi ndio wanaaminisha watu wa mji fulani wowote wao kwamba wako katika amani, wataendelea kuwa na amani walionayo.
An yatiyahum ba'suna, kwamba haitakuja adhabu yetu, haitawajia adhabu yetu, bayatan, usiku, bata yabitu ni usiku, usiku, wahum naimuna, wakiwa wamelala. Aw amina ahlul qura, au ndio wanaaminisha watu wa mji, an yatiyahum, kwamba haiwezi kuwajia wao ba'suna, adhabu yetu, dhuha, hata mchana, wahum yalabuna, wakiwa kwenye michezo yao. Aweza leta katika zote, aweza kuleta usiku hamna habari, atakuleta mchana, mna watu kwenye michezo yao, mwenye keram kwenye keram, mwenye mpira kwenye mpira, sijui kwenye karata kwenye karata, sijui mwenye mchezo gani kwenye mchezo gani. Mchana pia hawezi kuleta, mnaaminisha hivyo. Wahum yalabuna. Aw amina ahlul qura, hivi ndio wanajihisi, wanaaminisha, wanajiona kwamba wataendelea kuwa kwenye amani yao. Ahlul qura, watu wa mji fulani, an yaatiyahum basuna, kwamba haitowajia adhabu yetu, dhuha, hata mchana, wahum yalabuna, wakiwa wanacheza. Afa aminu makra Allah, hivi wanakwenda kujiaminisha na adhabu ya Allah kwamba hakuna adhabu. Afa aminu makra Allah, hivi wanajiona kwamba wako salama na adhabu ya Allah, kwamba Allah hawezi kuleta, hawezi kuwaadhibu wao. Fala ya'man makra Allah, hakuna anayejiaminisha na adhabu ya Allah illa alqaumul khasirun, isipokuwa mijitu iliyokula hasara. Hiyo ndiyo anajiaminisha kwamba hakuna adhabu, mie hawezi kuniadhibu. Lakini ambaye hajakula hasara, basi siku zote hajihisi kwamba yuko salama, atakuwa muda wote ana wasiwasi kwamba wakati wote Allah nikinifanya hivi anaweza akanipa adhabu wakati wowote. Afa aminu makara Allah, hivi mnakwenda kuaminisha na adhabu ya Allah kwamba Allah hawezi kukuadhibuni, mko salama, hakuna hicho kitu. Fala ya'manu makara Allah, hakuna anayeaminisha na adhabu ya Allah kwamba hawezi kuadhibiwa, illa alqaumul khasiruna, isipokuwa watu waliokula hasara. Afa amina ahli hadhihi alqura, hivi wanaaminisha watu wa miji hii almukadhiba, waliokadhibisha, an yatiyahum adhabuna laila, haiwezi kuwajia adhabu yetu usiku, wahum naimuna, wakiwa wamelala, mustaghriquna fi rahatihim, wakiwa wamelala wametopea kwenye raha zao, wahuduihim, na utulivu wao. Maana usiku mfungua feni pengine umetulia, anapiga kitu hapo hapo, hawezi. Unafikiri? Awa aminu an yaatiyahum, hivi wanaaminisha ya kwamba haiwezi kuletewa wao adhabu na adhabu yetu, awala nahari, mwanzo wa mchana, wakati wa dhuha ule, wahum lahuna, nao wakiwa katika lahu zao, katika michezo yao, ghafiluna, wameghafilika, linshighalihim, wameghafilika kwa sababu ya pirika zao, biduniyahum, wanashughulikia dunia yao, hawezi kuletewa hivyo. Undhuru ila ma manahahumullah, angalieni kile alichokupeni Allah, minal imhali, kutokana kule kukupururieni kwenu. Hiyo ni neema, kukupururieni kwenu, kukuachieni mkaona mko kwenye amani mpaka ukahisi kwamba amie hakuna adhabu itakayokuja. Angalieni vizuri, ila ma manahahumullahu, hicho kipawa alichokupeni Allah, minal imhali, katika huko kuwapururia. Wa an'ama alaihim, na akawaneemesha bihi, minal quwwa, kwa kuwapa nguvu fulani, wa saata riski, na upana wa riski, istidrajan lahum, kwa ajili ya kuwapururia, kuwakamata kidogo kidogo wao. Afa aminu haulai almukadhibun, hivi wanaaminisha wakadhibishaji hawa, min ahli tilka alqura, miongoni mwa watu wa kivijiji hivyo, wanaaminisha makara Allah, na adhabu ya Mungu, wa tadbirihi alkhafi, na yale mipango yake Allah yaliyokuwa ya siri. Fala yamanu makara Allah, hakuna anayejiona yuko salama na adhabu ya Allah, illa alqaumul alhalikuna, ila watu waliokushaangamia. Wa amma almuwafiquna, ama wale waliowafikishwa, fa innahum yakhafuna makrah, wao siku zote wanaogopa adhabu yake. Fala yakhtaruna, hawaghururiki bima an'ama bihi au bima un'ima bihi alaihim, kwa kile walichoneemeshewa hakiwaghururi wao. Wa innama, na si vinginevyo wao, yarauna minnatahu, wanaona ile neema yake Allah alaihi aliwaneemesha, wanaiona, fayashkurunahu, na wanatoa shukurani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tufikeni hapo, kama kuna swali inshallah tuulize.
Sasa mimi nataka uniweke sawa hapa penye hii mitume hii.
Naam,
Manake mitume ilikuwa inakutana kama vile Nabii Shuaib alikuwa na wenzake hapo kama Nabii Musa, Harun ama Nabii Ibrahim alikuwa na wenzake. Sasa je, kama pale panapotokea zile gharika, wale wengine wanakuwa wapi wale mitume wengine?
inshallah. Mitume kama wanavyosema, kuna baadhi yao wamekutana na kuna baadhi yao hawajakutana, eh? Kama hao wataja wamekutana, Musa, Shuaibu, sawa eh? Nabii Ibrahima, Luti alayhi salam, sawa eh? Vitu kama hivyo. Swali kwamba inapokuja gharaka wale mitume mengine inakuwaje? Mitume waliopita nyuma ilikuwa kila mtume apelekwa kwa watu wake maalum. Huwa natoa mfano siku nyingi hapa na leo natoa tena. Natoa mfano wa sisi hapa wabunge mfano, astaghfirullah, hatuwafanishi na mitume, wabunge na wawakilishi, kwamba huyu ni mbunge wa eneo fulani tu, nje ya pale hahusiki. Ukitoka hapo kuna jimbo jingine, kuna mwingine ndio wahusika, mbunge mwingine wa jimbo lile au mwakilishi wa jimbo lile. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa wale waliokutana, eh? Sasa ikija gharka yaja vipi? Inakuja kwa wale tu. Ikiwa ni kwa Shuaibu, adhabu inakuja kwa watu wa Shuaibu, na maana ni katika eneo lile. Huyu mwingine aliyoko yeye atakuwa yuko salama kama wake hawajafikia kuadhibiwa. Tuko pamoja eh? Ndiyo maana ilikuwa mitume wanapoadhibiwa watu wao, Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia hameni mji huo, nenda mji mwingine. Ndio kama hivi Allah tuepushe mbali, maana sitoe mfano wa jimbo letu, mtihani au sio? Kuna jimbo huko limeasi, kwa mfano Allah tayari anataka kulifanyaje? Kuliadhibu. Basi wanaambiwa wale waumini na yule kiongozi wao, hameni, nendeni Kinuni, au sio? Maana Kinuni kwa wakati ule kutakuwa kuna nini? Kuna salama. Ndivyo ilivyokuwa. Umenifahamu Hamisi eh? Hiyo ndio hali ilivyokuwa. Kwa hiyo anaangamizwa watu wa huku, wengine wanaendelea na maisha kama kawaida. Na wewe ikifika siku yao ubishi ukizidi, haya kinanuka, vijana wanasema. Wao na wale wanaambiwa nendeni pahala pengine, wanaondoka, kitu kinashuka. Ila nabii mmoja tu ndio hakuambiwa nenda pahala fulani, Nabii Nuhu alayhi salam, kwa sababu yeye ile gharka ilikuwa ni ya dunia nzima. Kwa hiyo hakuna pahala pa kusema kwamba anaenda pahala fulani. Ndio maana aliambiwa chonga jahazi ili wewe upate ureda wa kwenye maji tu. Lakini ingekuwa kuna eneo ambalo halipate gharka, ingeambiwa na yeye nenda pahala fulani. Wallahu a'lam. Naam.
Swali langu linakuja katika mitume labda.
Naam.
Kabila yao ilikuwa ni tofauti au nalenga hasa swali kwa kwamba wako mitume ambao walikuwa ni wazungu.
Naam.
Ndio swali langu liko hapo.
Ama hili mie shekhe niseme ujuzi nalo sina, lakini wapo naweza kusema hiyo, lakini uhakika zaidi sina. Lakini mitume katika kila sehemu wametokea. Kuwa wapo wazungu, wapo wenye asili ya kizungu. Kwa sababu tukirudi nyuma kule kwa watoto wa Nabii Yaqubu alayhi salam, sawa eh? Hapana, Ishaka, Nabii Ishaka kama sikosei, sawa eh? Ishaka alizaa watoto wawili, yule mmoja ndiyo asili ya wazungu, kulikuwa na Yakubu na Isi. Huyu Isi huyu ndio asili ya wazungu, ambao huko kwa Isi ukifuata ukoo unamkuta Nabii nani, Ayubu anatokea huko na wengine wengine kwa Isi eh? Yakubu na Isi ni ndugu, lakini walikuwa wana uhasama mkubwa.
Soma kisa chao utakikuta inshallah. Na Nabii Ishaq alayhi salam, kwa haraka haraka alipozaa watoto hawa kuna makosa ambayo watu wayafanya, ni funzo. Nabii Ishaka akawa anampenda zaidi Isi yeye, Yakubu akawa anapendwa zaidi na mamake. Tuko nafahamiana? Sasa kuna siku Nabii Ishaka ashazeeka, alikuwa haoni tena, alipofua. Akamwambia mwanawe, lakini huyu Isi alikuwa mkorofi, manake inasemekana katika riwaya tokea wako tumboni, walizaliwa pacha hawa eh? Walizaliwa pacha. Huyu toka yuko tumboni, huyu Isi alikuwa anamtesa mwenzake tumboni, mkorofi alikuwa akimdunda huko huko, na alifika kutamka maneno mpaka waliokuwa karibu wakayasikia. Allah alileta hiyo ibra, akaambia, wewe ukitoka we mwanzo kabla ya mie tumboni humu nitatoboa tumbo la mama. Manake asije mwanzo tu, ikitokezea kwamba hatazaliwa Yakubu kwanza, Aisha asema mie nitapita, nitatumia faulu, nitatoboa tumbo la mama. Basi akajalia Mwenyezi Mungu, akaja yeye Yesu mwanzo ili asijetoboa tumbo la mamake. Lakini ndio ikawa ugomvi ugomvi hivyo, hawapatani hawa watu. Korofi ukorofi ukorofi ukorofi, alikuwa mkorofi kidogo huyo Isa. Tuko pamoja eh? Kama walivyo wenyewe, usiseme sana lakini na wengine watakuwa sio. Basi ilipofikia Nabii Ishaka yuko katika hali ya uzee na alikuwa kipofu, akamwambia huyo Isa, kwa sababu ndio kipenzi chake anachokipenda. Na yeye asemekana alikuwa kidogo mwili wake una manyoya manyoya mengi, yani tunaita malaika eh? Ehe. Akamwambia Isi, mwanangu, nataka niandalie sadaka au niletee sadaka yako nzuri, halafu nikuombee dua moja nzuri sana. Yaani hiyo kamwambia mwanawe Isi. Yakubu hajaambiwa. Mama mtu kasikia, akaenda akambonyeza na Yakubu. Akamwambia Yakubu, babako kamwambia Isi 1 2 3. Hiyo hali iwahiweye kabla ya yeye. Si kipofu yule. Basi Yakubu akapiga bao, kenda akatafuta kondoo moja mzuri sana, akamchinja kwa ajili ya sadaka, akamuandalia mzazi wake, alafu akampelekea babake, na sauti akajifanya kama Isa. Alafu mamake alimuandalia nguo akavaa ya manyoya nyoya hivi, kama ikitokezea baba mtu kapapasa akute kwamba mwili wa Isa. Basi akamwambia, baba, nimekuja tayari, ile ahadi yetu, sadaka yangu hii kwako. Mzee akapiga piga, akamwambia, lakini mbona sauti amwambia ni kama sauti ya Isi, lakini mbona harufu kama Yakubu we? Mama mtu sio, na we tena huachi uzee wako, mwanao huyo Yakubu huyo. Yakubu sio Isi, Isi ndio anapigwa bao. Hamjanifahamu bado. Isi ndio aliyetakiwa na baba mtu apeleke aombewe hiyo dua. Tupo eh? Mama mtu akenda akambonyeza nani? Yakubu, kwamba mwandugu nani kaka yako kapewa opportunity hii, aandae kitu fulani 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 apeleke ili aombewe dua. Wahi wewe. Yakubu akenda akafanya yeye kile kitu, akavalishwa na nguo hiyo iliyokuwa kidogo ina vinyoya nyoya fulani, akenda akapeleka ile sadaka. Yakubu, tunaelewana eh? Akajigeuza sauti kama, akaiga sauti kama ya nani? Kama ya Isi. Kampelekea baba, tayari nimekuletea hii, ile siku ya dua ndo leo nifanyie inshallah. Sasa alipokuwa anazungumza naye Nabii Ishaka akamwambia, mbona wewe sauti nasikia kama ya Isi, lakini mbona wewe harufu yako kama inajia wewe Yakubu? Tunaelewana? Mkewe si yuko pale mama mtu? Akachomekea, na wewe tena si mwanao huyo, Isi huyo ndio humjui na wewe humzee. Wote watoto wake, lakini yeye huyu mpenzi wake huko huko. Basi akasema haya, akachezea sadaka, alafu akamuombea dua. Kamwambia, mwanangu, nakuombea dua Allah akujalie akubariki kwenye kizazi chako, watoke manabii wengi. Na kweli kizazi cha Yakubu kikawa hivyo. Kisha akachezea dua tamtam, akaondoka zake. Kuondoka zake huko anakuja kujileta nani? Isi na sadaka zake.
Kufika baba, tayari nimekuletea nini? We nani? Amia Isi. Aka basi kesha kutangulia Yakubu, kesha kuja Yakubu hapa akaambia mpumbavu we. Ndio uhasama ukazidi. Uhasama ukafanyeje? Ukazidi. Isi akasema we nitakuua. Ikabidi mpaka Nabii Yakubu akaambiwa na mama yake, we bora hama, mkimbie kaka yako atakuua kweli, mkorofi. Kwa hizo cha Isi ndio hicho shekhe cha Ulaya Ulaya huko eh? Wallahu alam. Sasa mi hapa kwa haraka sikuhifadhi kusema kweli, siwezi kuambia mtume gani mtume gani, lakini tasema inshallah wapo wa makabila kama hayo. Wallahu alam. Na yeye si mtume. Yeye si mtume. Sasa na yeye kabidi akaombewa dua tena, akaambiwa basi tu, akaambiwa wewe mwenye kizazi chako Mungu atakijalia kitakuwa ndo watawala wa dunia, ndo wanatawala dunia hao. Akaipata hiyo tena yeye. Wallahu alam. Na shekhe, nilikuona umenyanyua mkono wako.
Nini mkono kwa kusema kwenye tupu tupu, yani haifai kumwingilia mwanaume kwa mwanaume tupu yake, na mwanamke anaingiliwa na tupu ya mwanaume, na huyo mwanaume huyo mwanamke pia naye usimwendee kinyume na maumbile. Sasa wapo waja kama hao wanafanya maasi kama hayo. Mimi aninusuru Allah
Na sote inshallah.
na mwenye kuhitaji kunusuriwa.
Naam.
Hayo maasi yapo,
Naam.
na ukikataza wanaweza kadharau waja,
Sawa sawa.
lakini mhukumu yupo, Rabbu samawati wal ardh.
Naam. Ni kweli bwana, hayo matatizo yapo kweli kama ulivyosema. Yapo kweli, watu wanakatazwa hawasikii na maasi hayo yapo kweli, lakini kama ulivyosema Allah mwenyewe yupo. Allah sisi atusitiri inshallah sote. Amin. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil